Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 2019, na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba ya badili gia angani. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yaipigia hesabu Rollers, habari kamili katika ukurasa wa 21. Wakati habari nyingine nasema kocha Kenya hofu tupu, mziki wa Stars Chan Bale kulipwa bilioni 2.9 kwa wiki China. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Hilo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 2019. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ratiba ya mechi za awali CAF zitachezwa kati ya Agosti 9 au 11. Simba Yanga zapata kiwewe. Na habari nyingine nasema kilichoiponza Azam FC Kagame chatajwa. Habari kamili kwa ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Mane kuikosa Man City, habari kamili katika ukurasa wa 22, na nchi 100 kushiriki Miss Utalii Tanzania, habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kisa CAF Aussems abadili gia angani Sauzi. Azam FC watua watoa neno. Aslay amnadi waifu wake mtandaoni. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Katika upande wa burudani, na habari kubwa katika gazeti nasema Simba Yanga za vurugwa, kafu ya watibulia Simba Day, wiki ya mwananchi, TPL kuanza na viporo. Ni gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Aussems abadili gia angani, kutesti mitambo yake leo dhidi ya Olbert Tiveti. Na habari nyingine katika gazeti nasema AS Vita yaichomolea Yanga Mwananchi Day. Tanzanite yapiga tizi la mwisho kujiandaa COSAFA. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yasema hatuwahofii Township Rollers, yasema inawamudu inajipanga. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club sasa yawabadilishia kibao Dusongo. Habari nyingine nasema PSG yasisitiza hakuna ofa kwa Neymar, hivyo Neymar ataendelea kubakia kunako timu ya PSG. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mabingwa Afrika Simba itapenya hivi kwa Songo. Habari nyingine nasema ratiba kafu ya mvuruga Aussems. Yanga Azam KMC zapewa mchongo. Mchongo gani huo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaonywa kafu, Musonye atangaza kuondoka CECAFA. Na habari nyingine nasema Rwanda watamba kufuzu AFCON 2021. Pogba anatuunganisha asema Mata, na Diamond kutumbuiza Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa 23. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mapokeo ratiba CAF, Simba mshtuko, Yanga shwari, ulinzi kambi Yanga ogopa. Ni huko Morogoro ambako Yanga wameweka kambi yao wakijiwinda na michezo ya ligi kuu Tanzania bara na ile ya CAF Champions League. Harmonize atangaza kumsaidia Q-Chief. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Namibia kimewaka, afanya vitu adimu kwa mashuti acha kabisa. Mashabiki Yanga watamani msimu mpya uanze hata leo. Watamba kuang'oa Township ligi ya mabingwa Afrika. Na habari nyingine nasema huko South ni balaa, kuna mtu anamchokoza Kagere, msimu ujao ni kazi kweli kweli. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shikaro alianzisha kambini, Kaseki yule wa Mbeya City anukia.
Na habari nyingine nasema du, Juve wamerudi tena kwa nani tena? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi, na huu ndio ukurasa wa mbele ukiwa umepambwa na habari hizo kubwa, na katika ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema taelewa tu. Woodward atamba kujenga upya Man United, wapinzani kazi kwenu. Na habari nyingine nasema du, Juve wamerudi tena kwa Marcelo. Na Griezmann yasema nilitokwa machozi niliposaini Barcelona. Habari kamili kutoka ukurasa wa 15 na ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Klopp asema mtamkoma Chamberlain na waambia. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele kipambo na habari kubwa inasema noma Shishimbi amnyatia Yondani na Kimbembe Kafu Kagere Balinya hesabu za kutisha, Yanga wanatoboa hapa, rekodi songo zaibeba Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Gadiel ajibu sasa wamtibua Aussems, Taifa Stars ya haribu utamu Ndondo Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema kirafiki Alhamisi Julai 25 ni Tottenham versus Man United saa 2:30 usiku. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa kabisa kwa siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 2019. Katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inayosema Msala Sadio Mane kukosekana mwanzo wa ligi England. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 11, wa China wataka kumlipa Bale paundi milioni 1 kwa wiki. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 2019. Lakini kabla tujaondoka, basi tutazame katuni moja katika gazeti hili la Bingwa. Katuni ikiwa ni katuni ya Mwagito, na Mwagito hapa yuko amesimama na mwanamke hapa. Huyo mwanamke anamwambia refa, lile goli nimefunga nikiwa katikati ya uwanja, unasemaje? Ni offside? Basi Mwagito anajibu anasema, si unakumbuka ulivyonitukana juzi nilipokuomba namba yako ya simu? Malipo hapa hapa. Basi ndio majibu ya Mwagito akimjibu mwanadada ambaye ni mchezaji akimuuliza unasemaje ile goli ambayo nimefunga nikiwa katikati ya uwanja ni offside? Basi gazetini hilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.